Nianzie kwenye muktadha wa mwizi. Ukisoma katika Yohana 10:9, wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakuwasikia. Wewe zingatia neno hilo, wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Wote walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi. Ukumbuke huo ni mstari huko juu na ule wa 10 huko chini. Kwa hiyo mwizi aliyetajwa katika mstari wa 10 ni miongoni mwa hawa wezi na wanyang'anyi waliomtangulia Yesu. Sasa maana yake ni nini? Muktadha wa mwizi. Mwizi ni nabii na mwalimu wa uongo wa kiitikadi anayetafuta wafuasi kwa nia ya kuharibu imani ya kweli ya neno la Kristo. Hiyo ni tafsiri ya kwanza. Mwizi ni nabii na mwalimu wa uongo wa kiitikadi anayetafuta wafuasi kwa nia ya kuharibu imani ya kweli ya neno la Kristo. Hapa Yesu amewaita Mafarisayo na Masadukayo kuwa ni wezi na wanyang'anyi, akimaanisha wanaipotosha Torati kwa hila pasipo wafuasi wao kujua. Na hata siku hizi za mwisho tunao manabii na walimu wa uongo wengi ambao hutumia wizi wa kiitikadi wa kupotosha imani sahihi katika Kristo. Hapa tuliopo ukumbini hakuna ambaye imani yake haijaibiwa au kuibiwa au kuibwa. Narudia tena, tulioko hapa ukumbini na unaotazama kwenye runinga na kwenye mtandao na unaosikia kupitia hapo radio, hakuna ambaye imani yake haijaibwa. Wengine bado imani zenu zimeibwa mpaka sasa. Wengine neema ya Kristo ilifunuliwa kwetu, tukagundua kumbe tumeibwa kiimani. Sikiliza, huwezi kujua noti bandia kama hujui noti halisi. Utajua noti bandia kwa sababu tayari unajua viashiria vya noti halisi, original. Sisi wote hapa tulianza na noti bandia. Ilipokuja noti ya kweli tukaona hii ndio bandia, na tulionayo ndio hiyo. Ndio Yesu anasema walionitangulia ni wezi na wanyang'anyi.
Sasa wakati wa Yesu na Mafarisayo hiyo inaeleweka, haina shida. Shida iko sasa kwamba kuna itikadi za madhehebu ya Kikristo ambazo nyuma yake ni itikadi za wizi wa imani. Ili uelewe maana ya kuibiwa imani yako ni kuweka imani yako mahali ambapo si fundisho sahihi la Kristo na si Kristo mwenyewe. Unapoweka imani yako mahali ambapo si Kristo halisi, unapoweka imani yako kwenye itikadi ambayo si neno la Kristo halisi, ujue imani yako imeibwa. Haijalishi dini yako ni kubwa sana au ni ndogo sana. Haijalishi ilianza zamani au imeanza jana. Swala sio muda, swala sio ukubwa wala udogo. Swala je, ni noti original au ni bandia? Ni noti halisi au ni bandia? Kama ni halisi au bandia, una kigezo gani? Msikilize sasa hapo. Wageni msiogope. Mko mahali sahihi kabisa. Ili upate kuelewa vizuri sana ni kuhusu muktadha wa uzima tele. Uzima tele. Yaani hapo sasa nataka kukufunulia noti original. Noti original. Noti original ndio habari njema kwako mchana wa leo. Na habari njema ni Kristo mwenyewe. Kristo mwenyewe ndiye habari njema. Yeye ndiye mchungaji mwema, mchungaji halisi, mwokozi, mponyaji, mkombozi wa kweli, ambaye yeye tukiwa naye na ushirika naye tunaokoka, tunahamishwa, tunafunguliwa, tunaponywa, tunapata uzima tele. Nikupe maandiko matatu ambayo ndio viashiria vya noti ya kweli. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Imeandikwa, yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Huyo Yesu. Mungu Baba aliposema na upende ulimwengu akamtuma mwanae ili kila muamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ili huyu Yesu, sikilize, ili huyu Yesu huyu awe mwokozi, alikuwa mwokozi kwa kufanywa dhambi, kwa kufanywa dhambi kwa ajili yetu, ili akifanywa dhambi sisi ambao ni wenye dhambi wa kutupwa kwenye ziwa la moto tupone Tunusurike kwenda katika ziwa la moto, kwa sababu alipofanyika dhambi akalipa deni la dhambi yetu. Na si hilo tu, alipofanyika dhambi ni ili sisi tuwe haki, sio tuwe dhambi au wenye dhambi waliosamehewa. Tuwe haki ya Mungu. Haki ya Mungu ni kitu ambacho ni upright, righteous, kitakatifu, ambacho asili yake ni Mungu. Kwa hiyo alipofanyika dhambi, sisi tukimkubali Yesu Kristo kwa imani, ule ukombozi wa deni aliyolipa unafanyika halisi katika roho zetu. Tunazaliwa mara ya pili, tunakuwa viumbe vipya, na dhambi inaondoka, inapandwa mbegu ya utakatifu. Mungu anakuwa baba yetu, tunapewa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu katika roho zetu. Injili yoyote inayobembeleza dhambi, inayoendekeza dhambi, inayoipa dhambi nguvu na ukaiamini, umeibiwa. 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 Sasa hivi ninapozungumza, wewe unajua uko wapi, umeaminishwa nini, na unaishi katika mtazamo gani, kiiti gani, kiitikadi kuhusu dhambi. Je, wewe bado mwenye dhambi? Je, unaishi katika dhambi? Alafu unasema wewe ni Mkristo? Umeibwa. Umeibwa. Imani yako imeibwa. Hapa tunasoma alifanyika dhambi ili tufanyike haki ya Mungu, sio tubaki katika dhambi. Otherwise it could mean nothing. Inakuwa haina mantiki. Kama kufa kwa Yesu msalabani ni bado tubaki watumwa wa dhambi zile zile, what that? Samahani, najua tena ushomiri umerudi. Nazungumzia ina mantiki gani kufa msalabani na kusema sasa dhambi nimevunja nguvu yake, na Mungu kuihukumu dhambi katika mwili wa Yesu, alafu dhambi hiyo hiyo bado iendelee kukushikilia kana kwamba Yesu hajawahi kufa msalabani, na unasema ni Mkristo, lakini huku unatambika, huku unaloga, huku unaiba, huku unafoji, alafu nitaungama tu, nitaungama tu. Ukiungama sinapunguza ili nianze umoja, maana damu ya Yesu ipo inasafisha. Imani yako imeibwa. Sasa hiyo ni ya kwanza, kigezo cha kwanza cha kupima noti ya kweli. Kwa maana imani halisi katika Kristo lazima ishughulike na shina la dhambi katika maisha yako. Si kazi yako binafsi wala juhudi zako, si torati wala sheria, si miiko Ni nguvu ya ukombozi wa Kristo inayofanya kazi ndani ya roho yako na kuitiisha nafsi yako iishi maisha anayotaka Mungu aliyokusudia tangu mwanzo, hata kabla Ibilisi hajaingia katika bustani ya Edeni. Tunarudishwa katika asili yetu ya kufanana na Mungu na kuwa na sura ya Mungu kupitia Yesu Kristo. Mungu akikutazama anamuona Yesu, haone historia yako. Hata kama ulikuwa kahaba, hata kama ulikuwa jambazi, hata kama ulikuwa muuaji, baada ya kukutana na Yesu Kristo, ukombozi unaingia katika roho yako, unakuwa kiumbe kipya. Na si kiumbe kipya tu, maisha yako na historia yako inabadilika kuanzia saa hiyo. Unakuwa mtu tofauti na unaishi maisha tofauti yanayoonekana. Ndiyo nguvu ya ukombozi dhidi ya dhambi, ukombozi dhidi ya dhambi, ukombozi dhidi ya dhambi, ukombozi dhidi ya dhambi. La pili, kigezo cha pili cha noti ya kweli, Mathayo 8 mstari wa 16 na 17. Mathayo 8 16 mpaka 17. Nasoma. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe, sasa nisikize kwa makini, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Kisa cha Yesu kuponya wagonjwa, kutoa pepo, ilikuwa ni kiashiria kwamba yeye anabeba. Unajua chimbuko la magonjwa ni laana ya dhambi. Na kama shina la dhambi limeshughulikiwa, maana yake hata adhabu lazima iondolewe. Sikiliza. Kama shina la dhambi limeshughulikiwa, maana yake adhabu inayotokana na laana ya dhambi nayo lazima ishughulikiwe. Kwa hiyo alipotoa pepo akaponya wagonjwa, alikuwa anajitambulisha kwamba mimi kwa sababu nitabeba dhambi zenu juu ya mwili wangu, pia nitabeba na magonjwa yenu. Ndio maana walipomgusa wakoma, ukoma ukawaondoka, ukabaki kwa Yesu. Yule mwanamke alipogusa lile pindo, damu zikakauka, akawa mzima, damu zikabaki kwa Yesu. Yaani kila alilofanya Yesu ilikuwa ni kiashiria kwamba yeye ni mponyaji, na anafanya hivyo kwa sababu ni mkombozi kutoka katika dhambi. Amekuja kushughulikia kiini cha dhambi. Kikishughulikiwa kiini cha dhambi, lazima na matokeo ya dhambi nayo pia yashughulikiwe, ikiwa pamoja na magonjwa. Ndiyo maana ya ule wimbo tunaimbaga, hata kama wengine hamujui, lakini naupenda. Sifa za Yesu mwana wa Mungu alipokuwa duniani, kila mahali Yesu aliokoa na kuponya hata na magonjwa. Kila mahali Yesu aliokoa, aliponya hata na magonjwa. Yesu alipotokea ilikuwa ni sherehe, ilikuwa ni faraja, ilikuwa ni raha. Huyo ndiye Yesu anayetakiwa kuhubiriwa katika siku hizi za mwisho. Bado ni Mwokozi na bado ni mponyaji, na anayafanya yote kwa sababu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele, habadiliki. Hilo la pili. Hilo la pili. La tatu ambalo ni vigumu kuamini pengine kuliko hata mawili, laana ya umaskini, laana ya ufukara. Wakorinto wa pili 8:9. Wakorinto wa pili 8:9. Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi muwe matajiri kwa umaskini wake. Kuna tafsiri za kambi mbalimbali wanaotafsiri kwamba utajiri unaotajwa hapa ni wa kiroho. Je, magonjwa nayo ni ya kiroho? Haya, dhambi nazo ni za kiroho? Kwa sababu ukishasema ni vya kiroho, lazima tafsiri hiyo isibague. Ninajua tumepungukiwa imani, tukubali. Unajua tusipokubali na kunyenyekea tutabaki pale pale na hakuna kitakachofanyika. Neno la Kiyunani lililotumika kwenye utajiri na umaskini, yote yana maana ya umaskini kwa maana ya ufukara uliopitiliza, na utajiri kwa maana ya wingi wa mali, material, world material. Ilikuwa na maana hiyo hiyo. Tatizo ni namna ya hiyo laana ya umaskini kutokuwa halisi katika maisha yetu. Vinakwenda vyote pamoja bila kimoja kuacha kingine. Yesu Kristo hafurahii mtoto wake aliyemwamini awe fukara. Yesu Kristo hafurahii mtoto wake aliyemwamini ashindwe kulipa kodi ya nyumba. Tena sio tu kushindwa kulipa kodi ya nyumba, Yesu Kristo hatamani upangishe. Anatamani ukae kwenye nyumba yako mwenyewe. Hayo ndiyo mapenzi ya Yesu Kristo. Sasa kama ni habari njema, hebu niambie habari njema kwa fukara ni nini? Niulize tu, tuwe wa kweli hapa. Yaani ukisema hii ni habari njema kwa maskini, yani fukara, habari njema kwake ni nini? Ni kwenda mbinguni. Hiyo kwenda mbinguni hata wewe mwenyewe pamoja kwamba unaamini, lakini kwambia twende leo sasa hivi.
Vijana wananiambia kwamba askofu unahubiri unyakuo bwana, asije akaja Yesu kabla hatujaoana bwana. Ambia nisubiri kwanza nimalize hiki kipengele hiki alafu ndipo arudi. Yaani ukomo wake wa uelewa wa mbinguni, ndoa ina thamani zaidi kuliko mbinguni. Sio kwamba nawakashifu, anazungumza kibinadamu, na mimi nilikuwa kijana kama ninyi. Ila mimi nilimjua Yesu wa original na alinisaidia, sikuwa na shida katika eneo hilo. Ninyi mnakuwa na shida kwa sababu imani zenu zimeibiwa. Mmeaminishwa, yani mtu anaweza akahubiri hapa kama ni mambo ya uchumba, ndoa, nini, atatoa na soga, atatoa na nini, na nyinyi mtacheka, mtavunjika mpaka mbavu, lakini roho zenu bado zimekaa kikorosho, wala nafsi zenu hazijabadilika. Shida, tabia sugu ni zile zile, hakuna badiliko la kitabia, hakuna ushahidi kwamba wewe una Yesu Kristo, kwa sababu unapewa chakula kisichokuwa na lishe. Ni sawa sawa na kula chipsi zilizokaangwa tamu, lakini hamna nutrition ndani yake, hamna lishe ndani ya chipsi iliyokaangwa. Usidanganyike, ni tamu. Siui biashara za watu. Nataka kuambia ukweli, afadhali ule viazi vya kuchemsha, ule maboga, ule ukitaka angalau hivyo viazi vichemshe kidogo tu vyenyewe, lakini ukishavikaanga tu tena mafuta yenyewe ya pale yamekaanga toka asubuhi ni yale yale yanakaanga, yale mafuta yamekaangika yenyewe yakakaangika, ndio yanaendelea kukaanga, na wewe ndio unakwenda kuchukua hizo. Unafikiri ni tamu, lakini ndani yake hamna lishe. Ndio maana afya mbovu. Yani kila saa tu mafua, kukohoa, wala sio corona. Yani haipiti wiki unasikia unatetemeka nini, kinga iko chini kwa sababu ya lishe duni. Hali ya kiroho ndivyo ilivyo. Kama upati lishe bora ya neno la Kristo lenye uzima, imani yako itakuwa dhaifu. Ndiyo kampeni tunayoianza, tunayoendesha hapa. Ni wajibu wangu kuhuisha imani zenu kwa kufundisha neno la kweli la uzima, ili liumbe upya imani zenu. Kila mmoja akutane na Kristo mkombozi, mwokozi, mponyaji, mbatizaji katika Roho Mtakatifu, ili uwe hai katika imani. Habari njema ndiyo hiyo. Yesu Kristo ndiyo habari njema. Sasa naposema tajiri si lazima uwe bilionea. Na nataka nikwambie, tatizo sio kwamba huwezi kuwa bilionea. Tatizo ubilionea huwezi. Ndio tatizo lako. Yaani nikikupa hata milioni 10 utapotea njia ya kutokea getini. Yaani kuna watu wanauweza umaskini zaidi kuliko utajiri. Asipokuwa na kitu anatulia, mnyenyekevu, anawahi ibada, muombaji mzuri tu, anafunga nini na nini. Ukifuatilia hana shughuli ya kufanya. Hana shughuli ya kufanya. Lakini apate tu kibarua cha kumuongezea kipato, unaanza kumuona mara moja, mara mbili, baadaye mwezi mmoja hajaja. Vipi? Kazi nyingi. Sasa Mungu akiona kwamba milango ikifunguka ndio unakwenda mbali na yeye anakutaka ufike mbinguni, basi anakushikilia hivyo hivyo. Lakini si kwamba ni mapenzi yake. Inataka utofautishe mapenzi ya Mungu na ulivyokaa wewe kiitikadi, kiimani. Unaweza kuwa mbali sana kiuchumi katika muda mfupi, ukashangaa na watu wakakushangaa na wewe ukajishangaa. Lakini ni lazima uzingatie kanuni za ufalme wa mbinguni ambazo tutaendelea kujifunza katika vipindi hivi vya maombezi. Sasa kilele cha ujumbe. Kilele cha ujumbe. Yesu Kristo ndiye habari njema kwa ulimwengu. Nasema hivyo kwa sababu tumeona jinsi ambavyo alifanyika dhambi ili tuwe haki. Sasa kuna dhana kwamba kwa kuwa alikwisha kufanyika dhambi, hata kama sisi bado tunaishi katika dhambi, hizo dhambi hazijulikani kama zipo. That is another pure lie. Ukombozi katika dhambi msalabani lazima uwe halisi katika maisha yetu ya kiroho ya kila siku. Na kama haujawa halisi, nilikwisha kufundisha huko nyuma na narudia tena ingawa sitafundisha hivyo sasa, kwamba kuzaliwa upya kiroho ni tukio kamili kama kuzaliwa kimwili. Unapofanya toba ukampokea Yesu Kristo, unazaliwa upya katika roho yako pale pale. Unakuwa kiumbe kipya katika roho yako pale pale. Lakini ujue tumeumbwa katika hali ya utatu. Tuna roho, tuna nafsi na tuna miili. Nafsi ni kiunganishi kati ya mwili na roho. Nafsi inabeba akili, hisia na utashi. Akili katika nafsi ndiyo inatunza kumbukumbu toka ulipokuwa na akili timamu mpaka kesho. Sasa dhambi kama matendo zinafanyika katika mwili, lakini akiba yake iko katika nafsi. Ndiyo maana baada ya kuzaliwa mara ya pili kiroho, Warumi 12 mstari wa 2 inazungumzia kubadilishwa, kufanywa upya kwa nia zetu. Maana yake katika nafsi lazima ule mfumo wa kumbukumbu za mawazo machafu usafishwe kupitia neno la Kristo. Unapojifunza neno halisi, fundisho sahihi la Kristo, linakwenda kushughulika na kumbukumbu ya hazina ya dhambi katika nafsi ambayo ilitangulia kufanya makao ndani yako. Na ukiisha kujaa neno la Kristo ndani ya nafsi yako, ndipo kumbukumbu za uasi na dhambi katika nafsi vinadhoofishwa na neno la Kristo linaumba tabia ya Kristo ndani yako. Unaanza kuwaza kama Kristo, kusema kama Kristo, kutenda kama Kristo. Hicho ni kiwango cha kukua kutoka katika uchanga kuja katika utu uzima. Sasa wengi huwa wanakwama katika kukua kiroho baada ya toba. Ndiyo sababu wanaendelea katika matendo ya mwili na wakifikiri kwamba ni kwa sababu bado dhambi ina nguvu, wakati dhambi haina nguvu, ila wao ndio wameipa nguvu kwa kutokulipa nafasi neno la Kristo Kwa wingi katika nafsi zao. Kwa hiyo imani ya kumpokea Yesu Kristo, ninarudia tena, nisikize kwa makini. Imani ya kumpokea Yesu Kristo ukapokea wokovu, msamaha wa dhambi, ndio imani ya kupokea uponyaji, ndio imani ya kufunguliwa katika nguvu za giza. Ndio utakuta Yesu alikuwa anasema kwa watu waliokwenda wakapona kwa Yesu, imani yako imekuponya, imani yako imekuokoa. Sasa watu wanafikiri anaposema imani yako ana maana kwamba ana imani yake ameibeba kivyake ndio inamponya. Tafsiri ya neno ile imani yako, kama ingelikuwa ni Kiswahili cha sasa hivi, ingesema imani yako kwangu kwamba mimi ni mwokozi, imani yako kwangu kwamba mimi ni mponyaji. Hiyo imani ndiyo imesababisha upokee uponyaji, upokee uzima, upokee wokovu. Imani yako kwangu ndiyo imesababisha upokee, upate imani yako kwangu. Imani yako kwa Yesu kama mwokozi ndiyo inayomfanya Yesu awe mwokozi na ushinde dhambi. Imani yako kwa Yesu kwamba yeye ni mponyaji na yeye amebeba magonjwa yako, imani yako kwake ndiyo inayosababisha uponyaji uwe halisi katika mwili wako. Imani yako kwa Yesu inayokujulisha kwamba yeye alifanyika masikini ili wewe usiwe masikini tena. Imani yako kwake ndiyo inayokufanya wewe upokee ufunuo wa kuwa tajiri katika maeneo na katika viwango ambavyo vinalingana na imani yako. Ni kiwango cha imani yako, ni kwa kadri ya imani yako kwa Yesu. Hivi ninavyozungumza, kama imani yako imefufuka, utashtukia shida yako imeondoka. Utashtukia yale yanayokutatiza yanakwenda. Yameondoka saa ngapi? Utashangaa hii yameondoka saa ngapi? Sasa usiyarudishe kwa kusema hivi yameondoka kweli. Ukisha ruhusu swali hilo, yanarudi kweli. Na hapo sizungumzi kujiaminisha, kwa sababu kuna roho ya kujiaminisha pia. Hii imani ni kwa Yesu ili kazi aliyoifanya msalabani iwe halisi kwako binafsi sasa. Kwa hiyo Yesu Kristo ndiye habari njema kwa ulimwengu. Ndio maana nimeamua kumhubiri Kristo hadharani kwa nguvu. Ndiye habari njema kwa ulimwengu. Na nitamhubiri huyo mpaka atakaporudi. Ninayo mafundisho mengi sana. Wameniambia, wewe sasa kwa nini usitengeneze mafundisho? Tumeanzisha chuo. Nataka mafundisho mengi sana chuo. Nimeandika vitabu na nitaendelea kuandika. Lakini hapa tunatoa kipaumbele kwa Kristo ahubiriwe, ili kila anayekuja anamtafuta Kristo aliyefufuka amkute hapa ndani, akutane na yeye hapa ndani. Si kwamba sasa hivi hayupo, yupo, ila imani yako imeibiwa. Utasema mimi sijaibiwa, nimeokoka muda mrefu sana, lakini nimejitahidi kuamini, lakini haijakuwa. Nikujibu, hujaamini bado, umesadiki tu. Yaani una taarifa Kuna kuamini habari za Yesu na kuna kumwamini Yesu. Kuna uzi mwembamba hapo. Habari za Yesu unazo, ni mponyaji kama nilivyozungumza, tunapiga makofi na shangilia. Hizo ni habari unapokea. Lakini swala sasa la wewe kukutana na Kristo katika imani baada ya taarifa hii, hiyo ndio kibarua chako. Wewe unanitarajia mimi imani yangu ndio ikuokoe wewe, ndio ikuponye wewe. Na mimi kazi yangu hapa ni kukuunganisha na yeye, ni kukuunganisha na Mwokozi, ni kukuunganisha na mponyaji, ni kukuunganisha na mkombozi. Ndio kazi ninayofanya na naifanya kwa bidii na natamani ufunguke rohoni, uone macho ya moyo wako yatiwe nuru. Maisha unayoishi sio maisha ambayo Mungu anayafurahia. Kama yanakukera wewe, yanamkera na yeye pia. Lakini imani yako iko wapi? Imani yako iko wapi? Iko kwa nani? Inaweza ikawa kwa kitu au kwa mtu. Imani yako inapaswa kuwa kwa Yesu. Na sasa unasema mbona mimi simuoni? Unamuona kupitia neno lake. Ndio maana nakutafsiria neno kutoka kwenye lugha ya kwanza upate maana yake, ili ukijua kweli ya neno la Kristo ukaiamini, hiyo kweli ndiyo itakuweka huru. Ndivyo alivyosema Yesu Kristo kwamba mtu akiniamini akae katika neno langu, na akikaa katika neno langu atakuwa mwanafunzi wangu kweli kweli, na akiwa mwanafunzi wangu kweli kweli yangu itamuweka huru. Yohana 8:31 na kuendelea. Ndio kazi ninayofanya ya kukuunganisha. Sasa la mwisho, Roho Mtakatifu ni ahadi na zawadi ya Kristo kwa kila anayemwamini. Roho Mtakatifu ni ahadi na zawadi kwa kila anayemwamini Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38 mpaka 39. Majibu yako katika maneno hayo. Matendo 2:38 mpaka 39 nasoma. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu. Hapa kitu cha kwanza ni ondoleo la dhambi, sio kufunikwa kwa dhambi, ni kuondolewa kwa dhambi. Dhambi inaondolewa kabisa. Tubu, batizwa, upate ondoleo la dhambi. Kubatizwa ni kiashiria cha toba ili dhambi iondolewe kabisa. Alafu anasema nanyi mtapokea. Hasemi nanyi mtaomba. Unasikia? Anasema nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Neno hili kipawa maana yake ni zawadi. It's a gift. Lakini licha kwamba ni zawadi, pia ni ahadi. Katika mstari wa 39 anasema kwa kuwa ahadi hii Ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie BCIC Mbezi Beach. Hao watapokea kipawa, zawadi ya Roho Mtakatifu. Anasema, ukiendelea kusoma, anasema kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali. Hakuna ubaguzi katika kupokea zawadi na ahadi ya Roho Mtakatifu baada ya kufanya toba na kupata ondoleo la dhambi. Hakuna kikwazo, hakuna ubaguzi, hakuna upendeleo. Sasa ishara za kumpokea Roho Mtakatifu, kwa sababu ni ahadi na ni zawadi. Ishara kwamba tunampokea Roho Mtakatifu ni kusema kwa lugha mpya. Matendo 2:4, siku ya Pentekoste wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho Mtakatifu alivyowajalia kutamka. Kule nyumbani kwa Kornelio, Matendo 10 mstari wa 44 mpaka 46, imeandikwa Petro alipokuwa akisema maneno ya hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno. Maana Roho Mtakatifu hakushukii kama hujalisikia neno. Haya, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa maana waliwasikia wakisema kwa lugha na kumwadhimisha Mungu. Sasa lugha inayozungumzwa hapa sio Kiao au Kimakonde au Kichaga. Hii inaitwa lugha isiyojulikana, the unknown tongue. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2 na mstari wa 14 vinakupa tafsiri hiyo, aina ya hiyo lugha. Ukisoma mstari wa 2 unasema, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Na kusema hasemi na watu, maana yake hazungumzi lugha inayoeleweka kwa watu, ila anazungumza lugha inayoeleweka na Mungu. Na kwa kusudi ya kuzungumza lugha hiyo, anaongea mambo ya siri katika roho yake. Hiki ndicho kitu ambacho shetani anapiga vita sana. Kwa nini? Kwa sababu unaongea mambo ya siri kwa lugha asiyoijua. Kwa hiyo hajui namna ya kukuzuilia usipokee majibu ya mambo unayoomba. Wewe ukiomba kwa Kiswahili unaomba, Baba, mume huyu amenitesa ya kutosha, mfinye kidogo angalau. Sasa kama hayupo, shetani anasikia. Badala ya kusamehe unataka afinywe tayari. Yaani sio siri. Yaani unapokwenda ukajifungia chumbani ukasema, baba, unajua tena, unajua, sitaki mtu asikie. Ni mtu ndiye hutaki asikie. Lakini shetani yuko pale pale. Lakini Ukisema, haijalishi uwe chumbani au uwe hadharani au unatembea mtaani, ukianza kuomba katika roho, majini yote yanayotumwa kwako kufuatilia yanasikiliza, alafu yanaangalia. Wanatafuta. Sio kwamba ni wewe, nazungumza tu. Hayaelewi. Sasa kwa sababu hayaelewi, yatakachofanya ni kukunyamazisha na kuletea mawazo mengine. Unajua yule jamaa anakudai. Yanakuletea mambo ya stress. Alafu unasikia anaacha kwenda kwa lugha, jamaa ndai kweli, jamaa ndai. Ana interrupt ili usiombe katika roho. Unapokwenda kujazwa Roho, wewe uliyejazwa Roho Mtakatifu, tutakapokwenda kuomba katika roho, ndio wakati wa kupasuka. Unapasuka mpaka mbingu inafunguka. Na hakuna mtu anayejua kile unachozungumza, hakuna atakayejua kwa sababu hakuna atakayeelewa. Mstari wa 14 anasema hivi, huyo ni Paulo mwenyewe anasema, maana nikiomba kwa lugha roho yangu huomba, lakini akili zangu hazina matunda. Maana yake mimi mwenyewe naomba kwa roho, lakini roho ndio inaongea, ila huku kwenye nafsi yangu sijui naongea nini. Mstari unaofuata anasema basi inabidi niamue kuomba katika roho, alafu nibadilishe niombe katika akili, ili niridhishe na akili nayo iseme na yenyewe imeomba, lakini nikitaka kuomba yenyewe hasa naomba katika roho. Jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, kwa imani moyoni na ukiri wa kinywa kwa sala ya shukurani kwa Yesu. Warumi 10:9-10 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa moyo na kwa haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Nisikilize kwa makini hapa. Imani ina pande mbili za kufanya kazi. Kwanza, kuwa na hakika moyoni. Imani ni kuwa na hakika. Waebrania 11 mstari wa kwanza, tafsiri ya imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unapokuwa na hakika na Roho Mtakatifu, ni tarajio lako la kupokea, sawa? Lakini una hakika kwamba nakwenda kupokea moyoni, una hakika kwamba nakwenda kupokea moyoni. Yaani sasa hivi wewe unataka kujazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza, uwe na hakika kwamba unakwenda kupokea leo moyoni. Uwe na hakika moyoni, sio kwa Gamanywa. Uwe na hakika wapi? Moyoni, kwamba ni zawadi yangu na ni ahadi yangu na nakwenda kupokea. Unapokea kwa kuwa na hakika moyoni, lakini lazima ulimi nao ukiri. Unakiri nini? Unakiri kile ambacho una hakika nacho moyoni, umepokea moyoni. Sasa lazima ukiri kwa kinywa. Sasa kwa Yesu unakiri nini? Shukrani. Umenielewa hapo? Unaposema asante Yesu, unakiri kwa kinywa kwa kupokea ahadi na zawadi ya Roho Mtakatifu kutoka kwa Yesu. Unaposema asante Yesu, unakiri kwa kinywa kupokea. Hiyo ni imani na sala ya shukrani. Kama ningekuita hapa, njoo uchukue 10,000, usije kwa sababu haipo, ni mfano tu. Njoo uchukue 10,000. Kabla hujaichukua ile noti ya 10,000, utaniambiaje? Asante. Kwanza kuja kuniambia mpaka uishike mkononi, yani uishike ndio useme asante, hiyo pia ni kutokuamini. Yaani unakuja Una mashaka, huyu jamaa anajaribu au ni kweli? Lakini nikisema njoo uchukue noti ya 10,000, asante inaanzia huko. Umenielewa eh? Asante askofu. Alafu ndo nakuja. Hata kama nitaka kubadilisha nia, ile asante iliyotangulia inanibana, lazima niachie uipokee hiyo. Huo ni mfano wa kawaida tu wa kibinadamu. Kiroho, Roho Mtakatifu yuko hapa, Yesu Kristo yuko hapa. Ukitaka kujaa Roho Mtakatifu yuko hapa. Ni kumpokea kwa imani na kwa sala ya shukrani. Nahitimisha kwa kusema yafuatayo. Leo tulizungumzia ujumbe wa Yesu Kristo. Alisema mwizi haji ila aibe, kuchinja na kuharibu. Tumetafsiri maneno ya hayo yanaonyesha aina ya wizi ni wizi wa siri ambao hauonekani. Kwa habari za imani, tumeibiwa kwa kupotoshwa na itikadi za madhehebu na kutuaminisha kwamba tunakwenda mbinguni kupitia itikadi hizo, wakati hakuna itikadi hata moja yenye sifa ya kutupeleka mbinguni. Mwenye kutupeleka mbinguni ni Yesu Kristo mwenyewe halisi. Kwa hiyo unapaswa kuhakikisha una uhusiano binafsi wa kiroho na Yesu Kristo mwenyewe kwa kuruhusu aingie ndani yako na wewe uingie ndani yake, neno lake liingie ndani yako, muwe na maisha mapya wewe ndani ya Kristo. Hili ndilo ambalo linakwamisha watu wengi wakiamini kwamba wanaye Kristo, lakini wana historia yake na habari zake, lakini sio Kristo halisi. Kristo halisi anaongea. Nimekwambia mwaka 84 nikiwa katika maombi ya siku 28, Kristo aliongea na mimi ana kwa ana, sio ndoto, ana kwa ana, na sauti yake ni kama ya jana, kama jana. Na aliponijaza Roho Mtakatifu Yesu Kristo, Roho Mtakatifu huyo aliongea na mimi kwa sauti kwa mara ya kwanza, akinikumbusha nadhiri niliyoweka kabla ya kuokoka mpaka Yesu alipokuja kuniokoa na kunitaka nitimize nadhiri hiyo. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu, sio pumzi, sio hewa. Ni nafsi kamili ya Mungu. Anaongea. Yesu Kristo ni Mungu kamili na binadamu kamili. Anaongea. Na anaongea kwa maana ya kuongea, kusikika, sio kuwaza au kujiaminisha. Na haya sio maisha ya upendeleo kwa baadhi ya watu. Mimi sio mtu special. Wewe na mimi tuko sawa, ni watoto wa Mungu. Damu iliyotusafisha ni ile ile. Mimi siku za inawezekana dhambi zangu zilikuwa nyingi, kwa hiyo zilihitaji pipa la damu ya Yesu, lakini ubora wa damu ya Yesu ni ule ule ulionisafisha Ndio ule unaoendelea kusafisha kila mwenye dhambi duniani. Damu ya Yesu Kristo haipungui viwango wala haibagui, inafanya kazi ile ile ya kusafisha. Anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama tui la nazi. Lakini nikisema theluthi, wengine hamjawahi kuona theluthi. Theluji, theluji, sio theluthi, theluji, theluji, theluji. Ile baridi iliyokuwa kama ikaganda ikawa nyeupe, Ulaya ndio iko huko na kwa wazungu. Sisi huku tumezoea hivi hapa jasho linanitoka. Walioko Australia na New Zealand hawanielewi, huyu Mwafrika vipi na kitambaa. Hawajui tuko kwenye joto. Lakini nataka nikuhakikishie ndugu yangu, mama, kaka, dada, wanangu, Yesu Kristo ni halisi. Anataka ushirika na wewe binafsi wawili, pasiwepo na kiwingu cha mtu mwingine ambaye ndiye akisema unasema Mungu amesema. Atakiwa Roho Mtakatifu ajae ndani yako, aseme ndani yako, uisikie sauti yake, hata kama hujaielewa, hata kama atasema shetani, lakini nataka nikuhakikishie kwamba Roho Mtakatifu akisha kuingia ndani yako ukajaa neno la Kristo. Hapo sikiliza kwa makini, neno la Kristo lisipojaa kwa wingi ndani yako, hata ukijaa Roho Mtakatifu, pepo atasema, utafikiri ni Kristo anasema, kwa sababu huna kigezo cha kupambanua shetani sauti yake ikoje. Sauti ya shetani huwa ni kinyume na neno la Kristo. Sasa ni mpaka neno la Kristo liwe ndani yako, alafu sauti ya shetani ikisema, unajua huyo sio Roho Mtakatifu, ni shetani, kwa sababu hiyo sauti, hilo agizo ni kinyume na neno la Kristo. Leo maombi tunayokwenda kufanya ni maombi endelevu, lakini kila Jumapili kutakuwa na ujumbe maalum wa kutuongoza kwenye maombi hayo. Maombi ya leo, mtu anayetaka kuokoka kwa mara ya kwanza ndio nitakayeanza kuomba kwa ajili yake. Lakini baada ya hapo nitaomba kwa makundi mawili kwa wakati mmoja: wanaotaka kujazwa Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza na wanaohitaji maombezi ya kufunguliwa na uponyaji pia nitafanya kwa wakati mmoja. Tutatofautiana tu namna ya kukaa watakapokuja hapa mbele, kwa sababu Roho Mtakatifu wakati wa ujazo huwa anafanya yote, anawajaza, wakati huo huo anawafungua waliofungwa, anawaponya walio wagonjwa, anafanya kazi zote, sio kwa awamu kwamba sasa ngoja niwajaze kwanza, alafu sasa ngoja niwaponye. Roho Mtakatifu aliyeko hapa ni original, anakwenda kufanya yote. Alafu tutakwenda kupokea. Kuokoka ni muujiza wa kwanza. Kujazwa Roho Mtakatifu ni muujiza wa pili. Kuponywa au kufunguliwa katika pepo wachafu ni muujiza wa tatu. Sasa ile ya laana ya umaskini, hiyo inategemea na nidhamu utakayokuwa nayo hapa baada ya toba, ili ujae Neno la Kristo kwa wingi. Neno la Kristo likijaa kwa wingi, utabarikiwa kulingana na unavyolitekeleza hilo neno la Kristo, na utaona baraka zinafunguka kwako. Sio tukio tu la mara moja umekuwa mikono tayari umekuwa tajiri. Ingekuwa hivyo watu wengi sana huko mitaani ungeshakuwa matajiri. Hili la utajiri ni maisha ya kila siku. Kwa hiyo pokea neno la Kristo, na neno la Kristo litakufunulia nini cha kufanya. Lakini unaanza kupokea neno la Kristo. Isipokuwa unapompokea Yesu Kristo na kujazwa Roho Mtakatifu, roho ya umaskini huondoka. Kwa sababu si maskini walioko nje kwa sababu ni wavivu, ni maskini kwa sababu ya roho ya umaskini iliyo juu yao, hawajapokea ukombozi wa Kristo ukawa halisi kwao. Ukishapokea ule ukombozi wa Kristo, sasa inakuja swala la kufanya kazi halisi. Umeelewa hapo? Kwa sababu baraka za kiuchumi zinategemea na uzalishaji, zinategemea na namna ya kumiliki uchumi. Na hilo ni somo litakalo kuwa linaendeshwa kwenye vipindi maalum nitakavyokuwa navifanya. Tusimame. Kama uko hapa unataka kumpokea Roho Mtakatifu, nitafanya kazi hiyo baada ya kipindi cha sadaka. Lakini sasa nataka kuomba kwa wale wanaotaka kutubu, ambaye unajua imani yako iliibiwa, uliiweka mahali pasipo sahihi na sio kwa Kristo mwenyewe, na ndio maana dhambi zinaendelea kutawala maisha yako, kwa sababu kiashiria cha kumpokea Kristo ni ushindi juu ya dhambi. Yesu Kristo akiwa ndani yako na wewe ndani yake, unapokea ushindi juu ya dhambi. Kama bado dhambi inatawala, imani yako iko mahali ambapo sio Kristo alipo, au katika fundisho ambalo si sahihi la Kristo. Unaitaka kumwamini Yesu Kristo, kutubu dhambi, uwe kiumbe kipya, karibu hapa mbele tuombe pamoja. Bila shaka umeelewa ujumbe, hauhitaji ufafanuzi zaidi. Unayeangalia katika Shalom TV Tanzania, unayetazama kupitia Facebook, unayesikia kupitia Wapo Radio, kama na wewe unataka kufanya toba kwa ajili ya kumwamini Yesu Kristo awe mwokozi wako, upate ondoleo la dhambi, wakati ninapowaongoza sala katika ukumbi huu, basi na wewe utafuatisha sala hiyo hiyo. Alafu baada ya sala hiyo nitaomba mawasiliano yako moja kwa moja kwa kutuma majina yako mawili pamoja na namba yako ya simu, ukisema leo askofu nimeokoka. Alafu nitajibu ujumbe wako kwa namba za simu zinazoonyeshwa hapo kwenye ukurasa au zinazotangazwa na mtangazaji hapo redioni. Swala la kuja kutubu ni jambo unalotakiwa ulifanye kwa hiari yako na kwa imani. Ninakuhakikishia Yesu Kristo amesema neno lake kwa ajili yako na umelielewa na unajijua. Kuja hapa ukiwa mwenye dhambi na ukaondoka ukiwa mwenye dhambi ni jambo la hatari. Shetani amekwisha kukuona wewe ni hatari. Kwa hiyo anaweza kukushughulikia hata usifike nyumbani ili usije ukamtoroka.
Fanya hivyo sasa kwa usalama wa roho yako na uhai wa mwili wako. Ninyi mliokuja hapa mbele, pongezi kwanza kwa hatua hiyo mliochukua. Sisi au mimi nilifanya uamuzi kama huo nikiwa kijana, na maisha yangu yalibadilika. Niko hivi nilivyo kwa sababu nilifanya uamuzi unaofanya hivi sasa. Njia yako ya kwenda uzimani inaanza sasa hivi. Unahitaji baada ya toba kujisajili katika fundisho la imani. Fundisho la imani tunalitoa mahali hapa kila Jumapili saa 4 kasorobo mpaka saa 5 kasorobo, muda wa saa 1. Hilo ni darasa linalokuhusu wewe. Unapata fundisho la imani la kukusaidia kutokurudi nyuma na imani yako kutokuibiwa tena, ili uwe na ushahidi wa noti halisi inafananaje kiimani. Lakini baada ya kuomba na wewe hapa, mwisho wa ibada nitaomba tukutane pale kwenye mabenchi. Nina habari binafsi za kukupa ambazo siwezi kuzisema hadharani. Sawa? Kwa hiyo baada tu ya ibada tutakutana pale kwenye viti vya mbele. Kabla sijaondoka nitakuja kuongea na wewe. Lakini sasa hebu twende mbele za Mungu kufanya toba halisi kutoka rohoni. Wewe sema, Yesu ni Mwokozi wangu. Nachohitaji ni ushindi wa ukombozi wako uwe halisi ndani yangu, nianze maisha mapya, niwe kiumbe kipya. Nyosha mikono yako miwili, fumba macho, rudia sala hii kwa sauti. Na wewe unayetazama na kusikia kupitia hapo radio, sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, tangu sasa ninakubali wewe Yesu Kristo ni Mwokozi wangu. Ninakuamini, ninakupokea kuanzia leo. Niokoe katika nguvu za giza, nihamishe na kuniingiza katika ufalme wako. Maisha ya kale yakome kuanzia leo, nianze maisha mapya ndani yako Kristo, maisha ya ushindi dhidi ya dhambi, dhidi ya magonjwa, dhidi ya pepo wachafu, dhidi ya umaskini. Asante Yesu kwa wokovu wako na uponyaji wako na uzima wako. Naomba kwa ajili yako sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, litukuzwe jina lako kwa roho hizi zilizoungama kwa kinywa na kukiri kwa kinywa. Wewe unafahamu kila mmoja vile alivyosikia na kupokea neno lako. Basi tangu sasa neno lako liwe halisi katika roho yake kuanzia hivi sasa, na ninatangaza katika jina la Yesu Kristo juu ya roho za dhambi, magonjwa na umaskini ambavyo vimeshikilia maisha haya, kuachia tangu sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba uniachie taarifa zako kwa kifupi, majina yako mawili na namba yako ya simu kwa mawasiliano, lakini baadaye tutakutana kwenye viti vya mbele baada ya ibada.